Kazi na dawa, heri ya mwaka mpya 2020 2020. Kama umefika salama basi mshukuru Mwenyezi Mungu, ama una kila sababu kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kukupa pumzi na uhai mpaka kuweza kuiona siku ya tarehe ya leo, tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Tumeanza kuzihesabu tena siku nyingine hizi kuelekea kwenye miaka mingine huko, maanake ni kwamba 2021 huko ndo tunakoelekea sasa, na taarifa kama kawaida zinaendelea kukufikia kwa ukaribu zaidi kupitia hapa Voice Kitaa TV. Asante kwa wote ambao tulikuwa wote kuanzia mwaka 2019 ulivyokuwa umeanza, na umekuwa mwanafamilia kwa kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV na kutuongezea ule sema kufanya watu wengi pia kuweza kutufuatilia zaidi kupitia taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukizichapisha hapa. Mwaka 2020 tuendelee kuwa pamoja pia, kwa sababu taarifa ambazo zitakuwa zinakuja ni za moto moto, kichangia pia ni mwaka mpya ambao tumeuanza. Nilikuwa nawapa salamu tu kidogo za mwaka mpya. Mimi niko poa kabisa na niko hapa kwa lengo moja tu, ama kwa kazi moja, kuhakikisha taarifa zote zina kufikia. David Molinga Falcao ameingia mtegoni na huenda akakosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza kwa sababu ya yale ambayo ameonyesha, ikiwemo utovu wa nidhamu kwenye mchezo wao dhidi ya Biashara United ambao waliishinda. David Molinga alionekana kuwa na utovu wa nidhamu kwenye mchezo huo baada ya kuweza kufanyiwa mabadiliko. Sasa huenda hicho kikawa kimemweka mtegoni kwenye kikosi cha Young Africans na akawapa nafasi wachezaji wengine kuanza kwenye kikosi cha kwanza, na yeye huku akiendelea kusotea benchi. Utamsikia hapa Charles Boniface Mkwasa pia akizungumza, na nitakuhakikishia unafahamu mengi zaidi ambayo ameendelea kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo utakuwa tayari umeingia kwenye orodha ya watu wengine kibao ambao wanafikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Unajiunga kwa kusubscribe. Ila kama tayari ushakwisha kufanya hivyo, nikwambie asante na twende sawa sasa. Young Africans kupitia kwa Charles Boniface Mkwasa Master ambaye ni kaimu kocha mkuu wa kikosi hicho amekiri na kusema kwamba mchezo wao dhidi ya Biashara United ulikuwa ni mchezo mgumu na haukuwa rahisi kuweza kupata ushindi mbele ya Biashara United, kwani vijana walipambana kupata matokeo chanya. Yanga ambayo ilibuka na ushindi wa bao 1-0 mbele ya Biashara United kwenye mchezo ambao ulichezwa siku ya Disemba 30 kwenye uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Tariki Seif Kiakala ambaye aling'ara kwenye mchezo huo ama aliipatia bao la ushindi Young Africans kwenye mchezo huo. Mkwasa anasema kwamba tulikutana na upinzani mkubwa, kwani kila timu inapocheza na Yanga huwa inapambana mwanzo mwisho, jambo linaloongeza ugumu kwetu kushinda. Nawapongeza wachezaji na mashabiki, ni mwendelezo mzuri na tunaendelea kupambana kuweza kupata matokeo chanya. Alisikika akizungumza Charles Boniface Mkwasa. Wakati hayo yakiendelea, Young Africans sasa inajiandaa kuweza kucheza mchezo wao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo ambao utawakutanisha wao na watani wa jadi, azungumzia Simba Sports Club, uliopangwa kucheza siku ya tarehe 4 mwezi huu wa kwanza mwaka huu 2020, mchezo wa raundi ya kwanza, kwa sababu bado hawajakutana kwenye raundi ya kwanza kati ya Simba pamoja na Young Africans. Simba ndiye atakayekuwa wenyeji wa mchezo huo, huku akiwa na kumbukumbu ya mchezo wa mwisho ambao aliifunga Young Africans bao 1-0, bao la Meddie Kagere MK14, ilikuwa Februari 17 ya mwaka 2019. Sasa wanaenda kukutana tena kwa mwaka huu 2020 wakiwa na kumbukumbu hizo. Je, ni nani ambaye ataibuka na ushindi na nani ambaye ataibuka na alama zote tatu kwenye mchezo huo, huku kila upande ukijinadi na kutamba kwamba Kuchukua alama zote tatu muhimu. Simba ni kama walituma salamu baada ya kuweza kuicharaza Ndanda kutokea pale mkoani Mtwara mabao 2-0, bao ambalo yaliwekwa kimiani ama yalipachikwa na Francis Nyambura Kahata aliyepiga mpira safi wa adhabu ndogo na ukamshinda mlinda mlango Alimtinge Mustafa Barthez na kuzama kimiani, huku bao la pili likiwekwa kambani na Deogratias Kanda aliyeingia kutokea benchi na kupachika bao la pili na la mwisho kwa upande wa Simba Sports Club. Na Simba akatumia mchezo huo kusema kwamba wanatuma salamu kwenda kwa watani wao jadi, anazungumzia Young Africans siku ya tarehe 4 mwezi wa kwanza. Huku sasa mwenyekiti wa klabu ya soka Young Africans Dr. Mshindo Msola ameweka bayana kuwa kwa kutambua ukubwa wa mechi yao dhidi ya Simba wamejipanga kuweza kuweka maandalizi maalum kwa ajili ya mechi hiyo na kuona wanapata matokeo mazuri katika mpambano huo ambao utapigwa. Msola ameamua kuweka wazi hayo zikiwa zimebakia siku chache tu kabla ya uongozi wake kuweza timu yake kuweza kuikabili timu ya Simba Sports Club kwa mara ya kwanza kwenye mechi ya ligi ambayo itapigwa katika uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Msola anasema kwamba wanaendelea na maandalizi kwa ajili ya mechi hiyo na kwa upande wao wapo tayari kwa ajili ya mechi hiyo, huku wakipambana kufanya vizuri zaidi. Namnukuu hapa Msola anasema kwamba tunajua hii ni mechi kubwa sana kwa pande zote mbili na katika mechi zote 38 ambazo timu inacheza, lakini mechi hizi mbili kati ya timu hizi ni muhimu zaidi kwa kila upande. Kwetu tunaendelea na maandalizi na tuko tayari kwa ajili ya mechi hii. Tunajiandaa kipekee kwa kuona tunaendelea kupata matokeo mazuri ambayo tumekuwa nayo katika mechi nyingine zote ambazo tumezicheza. Mwisho wa kumnukuu mwenyekiti wa Young Africans, namzungumzia Dr. Mshindo Msola ambaye pia amezungumzia kuelekea kwenye pambano lao na watani wao jadi, azungumzia Simba Sports Club siku ya tarehe 4. Homa inazidi na joto linapanda zaidi kwenye kuelekea kwenye mchezo huo, na huku kila mtu akiwa anatamba kuweza kumfunga mwenzake ama kuweza kupata matokeo mbele ya mwenzake. Timu zote mbili ambazo sasa ziko kambini na zitakuwa zinaendelea na mazoezi kwa ajili ya kuweza kujiandaa ama kwa ajili ya kuweza kujinoa kupambana kwenye siku hiyo ambayo tayari imeshakwisha kutajwa. Huku Young Africans wachezaji ambao walipewa siku kama tatu hivi za mapumziko na Charles Boniface Mkwasa, na baada ya hapo nafikiri kesho atarejea mazoezini kwa ajili ya sasa kuweza kutia nguvu zaidi kuelekea kwenye mchezo huo muhimu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo ni kwamba kikosi kiko fiti, kwa maana kwamba wachezaji wachache ambao pengine watakosekana kwa sababu tofauti tofauti, lakini asilimia kubwa ama asilimia 90 kikosi cha Young Africans kiko sawa kabisa, ukijumuisha na wachezaji wapya akiwemo Yipe Nchimbi, Kiakala na mzungumzia Tarek Saif ambao wapo kikosini tayari na wanaendelea na mazoezi ya kuweza kujiandaa na mchezo huo, huku wakimweka mtegoni ama wakimweka kwenye hali ngumu mshambuliaji wao, namzungumzia David Molinga Falcao ambaye anaonekana kuzungumziwa zaidi sasa hivi na mashabiki wa Young Africans baada ya ule mchezo wao dhidi ya Biashara United ambao mchezo ulimalizika kwa Young Africans kushinda bao 1-0, na umezungumziwa kwamba ni mchezo ambao mshambuliaji huyo alicheza chini ya kiwango, huku akifanya matukio mengi ambayo hayakuwa kabisa na msaada kwa timu yake ya Young Africans, na pengine ni wakati ambao Molinga anapaswa kuweza kujitathmini hasa baada ya Yanga kushusha mashine nyingine mpya ama washambuliaji wengine watatu ambao wamewashusha kikosini. Hapa namzungumzia Teriki Saif Kiakala, lakini pia namzungumzia Ditram Nchimbi pamoja na mshambuliaji mpya kutokea katika timu ya Gor Mahia pale ambaye alivunja mkataba wake, namzungumzia Yipe Gimin ambaye amesajiliwa pia na kikosi cha Young African, na Gimin Yipe ambaye amemwaga wino katika klabu ya Young Africans na akakabidhiwa jezi yake nambari 9 mgongoni ambayo atakuwa anaivalia. Molinga alijihakikishia namba kwenye kikosi cha kwanza baada ya Sadney Urikhob na Juma Balinya kushindwa kutamba ama kuonyesha ubora, na ukweli ni kwamba sasa baada ya kuondoka kwa wachezaji hao Yanga haikuwa na mshambuliaji zaidi ya Molinga, hivyo ilibidi tuweze kumtumia ama walilazimika kuweza kumtumia David Molinga Falcao, lakini kwa sasa hali inaonekana ni tofauti. Ushindani utakuwa mkubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans, na Tariki ameanza vizuri baada ya juzi kuweza kufunga bao la mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Bado Nchimbi na Gimen Yipe ambao wanaendelea na mazoezi na hawajapata nafasi ya kuweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza, lakini pasipo shaka watakuwa na shauku ya kuweza kufanya makubwa zaidi ili kuweza kujihakikishia namba na kumtupilia mbali David Molinga Falcao ambaye ameonyesha utovu wa nidhamu kwenye mchezo uliopita dhidi ya Biashara United. Baada ya kipindi cha kwanza kilivyomalizika, kipindi cha pili David Molinga Falcao hakurudi tena uwanjani na baadaye alionekana jukwaani kule, tena si kwenye benchi la ufundi la Yanga, alionekana yuko majukwaani akiwa amevalia nguo za kawaida. Kwa tafasiri ya kawaida ule ni utovu wa nidhamu, kwa sababu mchezaji anapofanyiwa mabadiliko maanake si kwamba umeshindwa pengine kufanya vizuri, pengine mwalimu ameona kwamba wewe unatakiwa kupumzika na aingie mwingine ambaye atakuwa pengine na ushindani zaidi yako, lakini si kwamba wewe ni mbaya. Sasa kwa wachezaji mara kadhaa hii imekuwa ikitokea wakikasirika na kuamua kuondoka kabisa uwanjani. Imetokea hiyo kwa David Molinga Falcao baada ya kufanyiwa mabadiliko akaamua kabisa kuvua na nguo za benchi la ufundi ama jezi ambazo alikuwa amevalia na akaenda kukaa jukwani kabisa. Sasa ujio wa nyota hao wapya, David Molinga anapaswa kuweza kujituma zaidi, na pengine ujio wa nyota hao unapaswa kuwa chachu ya kumfanya Molinga kuwa bora zaidi, athibitishe kile kilichosemwa na Zahera kwamba uwezo wake ni kufunga mabao 15 mpaka 20 kwenye ligi, lakini kama sivyo ajiandae kuweza kukalia benchi na mwisho wa msimu akarejea kunako klabu yake aliyokuwa akiichezea, kwani Molinga toka ametua Yanga kwa mkopo mwaka mmoja, lakini mabingwa hao wa kihistoria waliahidi kwamba watamsajili moja kwa moja wakiridhika naye. Sasa kwa haya ambayo yanaendelea, nafikiri kina Seifu Teriki Kiakala ama kina Given Yipe wataendelea kupata nafasi, kina Ditram Nchimbi, na kumwacha David Molinga akisotea benchi kule kwa kuonyesha utovu wa nidhamu kikosini Young Africans. Happy New Year. Acha maoni yako hapa alafu nitayapitia. Tunaenda kimwaka mpya, mwaka mpya, yale mambo ya 2019 tunayapunguza kule, tunayaacha kule, alafu tunaingia kitukio safi. Ruksa kuweza kuingia na viatu hapo Voice Kitaa TV, lakini pia nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Takia wakati mwema.